Mungu awabariki sana. Lazima tunaposema mbele za Bwana hatuna kitu cha kumpa. No? Hata ungempa chochote, maana vyote ni mali yake. Utampa nini? Sana sana utampa moyo wako, maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nafikiri tuweze kusimama, tutasoma aya moja au ya pili. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Au tuende mpaka kifungu cha 11. Ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Na Bwana abariki kwa kusomwa kwa neno lake. Tuombe. Bwana Yesu Mfalme, tunakushukuru ukalibariki neno ambalo limesikika miongoni mwetu, wewe pekee ukaweze kuhusia kulifasiri. Tunaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tulikuwa tukizungumzia kuhusu ziki kuu katika ibada iliyopita. Niliona hilo, hategemei wala hajifunzi kupitia ziki kuu. Bibi harusi anategemea kufanyaje? Unyakuo. Bwana abariki sana. Sasa tunajua wote tulishaalikwa, kuna watu walialikwa, wengine wakatoa uzuru, wakatoa shida mbalimbali. Na ndipo ilihitajika nyumba iweze kufanya kujaa, lakini walioalikwa hawakuja. Na ndivyo ilivyo. Yesu alikuja kwao. Maandiko yanasema alikuja kwao, lakini walio wake hawakumpokea. Lakini wote waliompokea aliwapa kufanyika watoto wa Mungu au wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kuwa katika Roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kuwa katika Roho. Tasoma kwanza. Nenda katika Maelezo ya Nyakati 7, ule utangulizi katika Patmo. Yohana katika Patmo. Tutatembea na vitabu kama viwili. Kuna ujumbe uliohubiriwa nyakati saba za kanisa peke yake, lakini tutagusia na jumbe zingine na kwenye Biblia pia. Kifungu cha 9. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Huu mfululizo wa maono ya ufunuo wa utu wa Kristo ulipewa Yohana alipokuwa amehamishwa kwenye kisiwa cha Patmo. Kisiwa hiki kidogo kiko maili 30 kutoka pwani ya Asia ndogo katika bahari ya Aegean, kikiwa chenye miamba na kimejaa nyoka, mijusi na nge. Hakikuwa kilikuwa na thamani ndogo Kibiashara. Kwa hiyo kilitumiwa na dola ya Kirumi kama koloni la adhabu ambapo waliwekwa majambazi sugu, wafungwa wa kisiasa na kadhalika. Ilikuwa ni sehemu ya kuwahukumia huko. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Wakristo kama ndugu katika mateso. Ilikuwa kwenye wakati huu ambapo kanisa la mwanzoni lilikuwa likipitia katika mateso makuu. Dini yao haikuwa tu ikinenwa vibaya kila mahali, bali hao watu wenyewe waliwekwa gerezani na kuuawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yohana kama wengine wengi alikuwa sasa akiteseka kifungoni kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Wakati alipokamatwa, wao walijaribu kumuua kwa kumchemsha katika mafuta kwa masaa 24 bila kufanikiwa. Bwana abariki sana. Maafisa walikasirika sana na wasiokuwa na maana Mungu alimkabidhi, chunga kondoo wangu, lisha kondoo wangu. Alimwambia maneno mara tatu, maneno mawili, chunga kondoo wangu, alafu lisha kondoo wangu. Na siku ya Pentekoste alisimama Petro kama kiongozi aliyeachwa na Yesu, mtu asiyejua kusoma mtu ambaye hakusoma chochote hata kuandika chochote, lakini akakabidhiwa na Mungu mwenyewe kanisa kulisimamia. Bwana wabariki sana. Maana bila mitume wewe usingejua chochote. Maana maandiko yanasema Yesu aliwaambia, kama walilikataa neno langu watalikataa na lenu. Ndivyo ilivyo. Kama walilikataa neno langu watalikataa na lenu. Kama walilikubali watalikubali na lenu. Unaona? Atakayewakataa ninyi amenikataa mimi. Sasa wewe unawakataa mitume ambao ndio waliokabidhiwa kanisa. Unawakataa kwa elimu yako ulionayo. Inawezekana umesoma sana mpaka ukapata masters. Hiyo ni ya kwako. Lakini Mungu anakwambia rudi mstarini. Haleluya. Rudi kwenye mlolongo ule ambao Mungu aliuweka. Usituwekee elimu yako. Na neno la Mungu limeandikwa mpaka uwe katika roho wake. Usipokuwa kwenye roho wake utapiga vyovyote na utapinga chochote. Bwana bariki sana. Halafu Mungu angewajibika kulitimiza neno lake kwa kuwajaza na Roho Mtakatifu. Wao hawaingii katika roho wake, la sivyo jambo hilo lingetukia kwao sawa sawa kabisa na neno lisemavyo. Muombe Mungu upate ufunuo kwa roho wake. Hiyo ndiyo hatua ya kwanza, ingia katika roho. Bwana bariki sana. Hebu nitumie tu mfano mwingine. Tuseme unahitaji kuponywa. Neno linasema nini? Vema, sote tumelisoma mara nyingi zisizohesabika, lakini hatu kuingia katika roho Tulipokuwa tunalisoma, je, tulimwomba Mungu roho wake kutufundisha ukweli halisi wa jambo hilo? Kama tungelifanya hivyo, tungewaita wazee tutubu dhambi zetu. Tutubu nini? Tutiwe mafuta na kuombewa, na hilo lingetosha.
Huenda lisije mara moja, lakini katika roho wake imekwisha. Lakini jambo hili wanalipinga na wengine wanalifanyia biashara. Hey, hebu tuisome katika kitabu cha Yakobo. Tuisome tu vizuri. Inawezekana kuna watu wagonjwa humu. Unaweza ukashangaa ukatoka humu umeshapona. Bwana abariki sana. Tunarudi katika kitabu cha Yakobo ile sura ya 5 kifungu cha 13. Nafikiri tuna jambo, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Maana huwezi ukaimba bila kuchangamka ndugu. Unaweza ukasema, anaimba kistaarabu kweli. Anaimba kistaarabu. Kana mnapovaa kako wapi? Mnako? Hebu njoo mnivike bwana. Kapo wanakovaaga. Jina la Bwana libarikiwe. Kale ka maiki kale. Hii inaleta shida kidogo. Hata nataka kutoa mfano. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu karekebishe huko.